Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii mojawapo ya taarifa inayozidi kugonga vichwa vya habari ni kuhusiana na mkutano wa siri ambao umeweza kuongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine wakuu wa chama cha CCM. Haya yote ni kutokana na kile kilichoweza kuzungumzwa hivi karibuni na Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa ningependa uweze kubonyeza alama ya like, kwani iwapo utaweza kulike video hii basi YouTube moja kwa moja itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Pia ningependa uweze kubonyeza alama ya subscribe. Iwapo utaweza kusubscribe utakuwa umeweza kutupa support kubwa kwa kile tunachozidi kukuletea siku baada ya siku. Naam, mtazamaji wangu, mkutano wa siri leo hii umeweza kufanyika ikiaminika Rais Mama Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye ameweza kuongoza mkutano huo wa chama cha CCM. Mtazamaji wangu, mengi yameweza kujadiliwa na mbaya kabisa, hata tiketi ya urais huenda ikaweza kunyakuliwa na kupewa kiongozi mwingine. Haya yote ni yale yanayozidi kuaminika kile ambacho CCM kinazidi kupitia ukosoaji mkubwa, kinyume na kama ilivyokuwa hapo mbeleni, chama hicho kuheshimika na pia wengi kutamani chama hicho kutoa kiongozi sahihi kwa yeye kuingia Ikulu kwa kuhudumu kama rais, kinyume na katika uchaguzi wa mwaka 2025 idadi kubwa Tanzania wakikataa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupeperusha bendera ya chama hicho cha CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ila mtazamaji wangu, tutaweza kuzingatia baadhi ya sababu ambazo zimeweza kuchangia mkutano huu wa dharura kuongozwa kuhusiana na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na je, chama cha CCM kitakuwa kimeweza kufanya maamuzi sahihi kumkabidhi bendera ya chama hicho katika uchaguzi unaokuwa na kinyang'anyiro kikubwa, hasa Mheshimiwa Tundu Lissu, ambao idadi kubwa Tanzania hivi sasa wanaamini kwamba katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 kiongozi sahihi kukabidhiwa bendera ya kuingia Ikulu na kuongoza Jamhuri ya Tanzania sio mwingine bali ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila mtazamaji wangu, kuhusiana naye Mheshimiwa Tundu Lissu, inaaminika ataweza kurejelea kampeni zake punde tu ambapo ataweza kuachiwa. Hivyo basi wale wote wafuasi wamekuwa wakiamini Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine huenda akaweza kuhamia kwake Mheshimiwa Tundu Lissu, na sote tunafahamu alichoweza kukianzisha Mheshimiwa Tundu Lissu, hasa mfumo wa no reform no election. Hivyo basi kabla ya kukamatwa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akizungumzia na kufanya uhamasishaji kwa Tanzania, hasa vijana wapya ama vijana wa Gen Z, ambao Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuomba kuchukua kura kwa idadi kubwa ili waweze kurauka mapema kumpigia kura katika uchaguzi mkuu. Ila iwapo hatakuwa katika kinyang'anyiro kwa njia moja ama nyingine, mabadiliko ambayo ameweza kuyaomba kwa muda mrefu katika serikali hii ya awamu ya sita kama hayatakuwa yameweza kufanyika, basi Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kusii vijana Gen Z kutohusika katika upigaji kura, na hata raia wengi wa Tanzania ambao wanaamini kwamba uchaguzi hautakuwa wa huru na haki, hatua ambayo chama cha CCM isingependa sifa yote ile mbaya kwa kiongozi atakayekuwa akiingia mamlakani katika uchaguzi huo wa mwaka 2025. Vile vile, mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba ukosoaji unaozidi kushuhudiwa na viongozi waliokuwa wakihudumu mbeleni katika chama hicho cha CCM hivi sasa wanazidi kukosoa CCM bila uoga wote ule na kueleza jinsi gani ambavyo hawana imani kabisa na chama hicho kwa kutoa kiongozi mwingine ambaye wa kukabidhiwa taifa na kuongoza taifa hili la Tanzania katika uchaguzi katika serikali ya awamu ya saba. Kwa mara nyingine wanaamini kwamba makosa yote yaliyokuwa yakitokea chini ya serikali ya awamu ya sita kwa mara nyingine yataweza kushuhudiwa katika serikali ya awamu ya saba iwapo viongozi waliokuweza kukabidhiwa tiketi ya urais na chama cha CCM itakuwa ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, kwa mara nyingine, ukosoaji mkali ambao Unazidi kushuhudiwa mashinani na hata mijini. Sote tunazidi kufahamu kile kinachozidi kutokea katika mchezo wa kandanda ama competition ya CHAN. Sote tumeweza kushuhudia wengine idadi kubwa ya wale watakaokuwa wameweza kushiriki katika mikutano wanazidi kumkataa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wakidai ya kwamba no reform no election, hatua ambayo inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo uaminifu umeweza kupotea kati ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan na idadi kubwa ya Watanzania ambao hawapo tayari kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuingia uongozini ama madarakani kwa kutumia serikali ya awamu ya saba kwa uchaguzi wa mwaka 2025. Ila wengi wanaamini kwamba iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuwa kiongozi mwafaka kwa kupewa jukumu hilo, basi wengi wataweza kujivunia. Pia Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwa ameweza kufanikisha alichokuwa ameweza kunuia kwa muda mrefu katika taifa la Tanzania, kwani iwapo ataweza kuingia Ikulu akihudumu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania na rais ambaye atakuwa na serikali ya awamu ya saba, kwa njia moja ama nyingine, yote yale mazuri ambayo amekuwa akizungumza kuhusiana na taifa la Tanzania itakuwa muda mwafaka kwa yeye kuyafanikisha. Hivyo basi, kwa njia moja ama nyingine, target ambazo wengi walikuwa wakisubiri kuhusiana naye Mheshimiwa Tundu Lissu zitakuwa zimeweza kuwa katika wakati sahihi. Hivyo basi, wengi bado wanazidi kupendekeza Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, kikao cha leo hii kinazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo uongozi wa serikali ya awamu ya sita hawana uhakika na yale wanayozidi kuyafanya dhidi ya mpinzani wao mkuu Mheshimiwa Tundu Lissu. Je, waweze kumwachia Mheshimiwa Tundu Lissu ama aendelee kumshikililia? Sote tunafahamu kwamba hivi sasa mataifa ya kigeni yameweza kutishia iwapo kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu kwa mara nyingine itaweza kurukishwa kwa njia moja ama nyingine, wataweza kuingilia kati na kuchunguza kiini cha kesi ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu anadai kwamba yote yanayozidi kuzungumzwa dhidi ya serikali ama na serikali ya awamu ya sita sio kweli, na hata mwisho siku hayupo tayari kukubaliana na lolote lile kutoka katika serikali ya awamu ya sita. Je, mtazamaji wangu, wa mtazamo wako ni upi? Kuita mkutano wa dharura chama cha CCM itakuwa imeweza kusaidia pakubwa ama kurejesha imani ya Watanzania kwa wao kuamini kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan ndiye kiongozi mwafaka kwa yeye kupewa jukumu kwa mara nyingine katika uchaguzi wa mwaka 2025. Na pia tufahamishe maoni yako kuhusiana na chama hiki cha CCM. Mwongozo wao upo katika njia sahihi ama mwongozo wa chama hiki cha CCM umeweza kutatizika kutokana na ukosoaji ambao Watanzania wanaozidi kuonyesha siku baada ya siku? Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.